The cost of living is on the table. It will be the issue that will be discussed on Thursday in the afternoon by the dialogue team. And we are hopeful that all sides of the divide will come committed to it. Certainly us in Azimio will come committed to it. What I must register as my displeasure is the fact that when we talked about the cost of living, they put the finance bill and they passed it. They didn't bother. While we were still seated there, they increased the prices of fuel. And it is important for Kenyans to know this. To note, they cushioned the increase of fuel last month, the month of August. To me, just to ensure that we were calm when we had foreigners visiting us during the climate change. These are con people. And I am calling upon our dialogue team at Bomas, please don't be conned and don't play part of that conning. We will remain in that Bomas place. We are in Azimio, we are not moving from Azimio. But I can tell you, na Wakenya pia wajue, hawezi kaa pale umedanganya watu for too long. Hii watu wanatembea wakisema walimeza Jubilee. Wanafikiri tunakaa kule Bomas miaka ngapi na hiyo ujinga? I mean, some of us are not that daft. We are either going to see results in the coming days or there is no need of walking into that place any minute. I mean, we don't want to be part of conning Kenyans. Kenya wajue wako peke yao, kwa sababu yale mambo ambayo tunayaona ni mambo ambayo hairidhishi. Sisi tumekaa kule Bomas, tunaongea mambo ya hali ya maisha wa Kenya na tumekubaliana kwamba jambo la kwanza kwa yale mazungumzo is the cost of living. That is why we went to Bomas, because we had demonstrations across the country. Na tukiwa kule kule, hawa majamaa wanapandisha petroli na njia ya maajabu. Hata kerosene wanaweka 33 shillings per liter, something that is completely unheard of in this country. Na vile vile mnajua, kila mtu anajua kwamba than ever before watoto ambao wako nyumbani wakati huu ambao hawajaweza kwenda shule, iwe ni secondary school ama ni kule university, ni kiwango ambacho hatujaona hapo mbeleni. Insecurity pia tunajua kwamba kule Lamu watu jamii moja ndio wamelengwa, wanauawa kila wakati, biashara zao zinachomwa kila asubuhi, kila jioni. Vile vile kule pande ya Northeastern ni tunayasikia yale ambayo yanaendelea, na ni kama kweli sisi kama watu kutoka Mlima Kenya tusipojihadhari, kuna jamii imelengwa. Na sisi tumekuja kama watu wa Kamwene Forum, Unity Forum, watu ambao hawako Azimio, hawako UDA, hawako, sisi ni viongozi ambao wanayajali mambo ya Mount Kenya, na tunawaalika wale wengine ambao wamekaa kule pembeni wajue ya kwamba hapa tusipojisaidia hatuna mwenyewe. Ile uongo tuliona na William Ruto akiwa juu ya gari akisema ya kwamba kuongeza uchuru kwa serikali ilikuwako ni kuonyeshana hawakuwa na maana ya Wakenya. Sasa tunamuona na ni aibu zaidi kama mwenyewe ulidanganya Wakenya, unatufanya wajinga kiasi gani? Sasa ulipata mamlaka kwa kuwadanganya Wakenya. Yale yale ulikuwa unalia ndio sasa unafanya. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba ni vizuri hata kama tuko kwa ile dialogue, lazima tuangalie na tuwasikize. Na vile vile sio jambo la busara sana kama sisi tumekaa kule ndani ya Bomas na mwingine amekaa juu ya gari anatutukana tukiwa ndani ya nyumba. Si hata sisi tutoke nje basi tupambane tukiwa nje, kwa sababu iko maana gani ya kuonyeshana kama wewe ndio mwerevu kuliko wale wengine? Kama ni kusema tukae chini, tukae chini na tuheshimiane. Kama hakuna hiyo heshima, basi tuseme kimeumana. Hata Wakenya wengi wanashindwa tunafanya nini ile. Lakini in the coming week, in fact starting Friday, we will have the stakeholders coming to present their papers. We are asking that even those who are not there, and especially KK, waonyeshane heshima kwa yale ambayo tuna yako kule. Lakini pia kama mimi ungeniuliza, ile heshima kubwa ni kuteremsha Hali hii mambo ya petroli bila kugojea, kwa sababu wao wenyewe walipokuwa wanafanya campaign walisema they only needed one day, they needed the motion in bunge siku moja waiteremshe wakiwa 150. Wanagojea nini? Si wateremshe sasa? Lakini jamani, niseme nikimalizia, hakuna kitu baya kuongozwa na watu waongo, na kwanza watu waongo ambao wanakuambia uongo wameshika Biblia na nyuma yao iko makasisi. Jambo la maajabu. It's not in doubt in our minds that this KK UDA regime has been, watu wametoka kule, people have departed from that corner. Now it is only that Kenyans do not want this country to collapse. Otherwise, they would have come out and collapsed the system. If you listen to them talking, the best they are saying is this is a one-term regime. And I want to encourage those who are in government, wapunguze hii korokoro yao mingi. Yao Wakenya wameamua they cannot go beyond a term. And as my colleagues have said, those institutions will be in place in a short while that will take them home. And when you see us talking, we are not, let them not think that we are naive. Let them not think that we are cowards. Ni Kenya hatutaki itokomee. But it does not take much other than to call people hapa nje, and it doesn't have to be Raila. Any of us can now call Kenyans together and get them to say, "Kwendeni nyumbani." But we don't want to end up in an empty place. But the thing they are doing are criminal. In fact, they are beyond. Up to today, they are not telling us how many people they killed at Shakahola. Yet they are still fresh graves today. Yaani tunaishi kama wanyama hapa tu, na wale ambao wanatuweka kwa hii unyama wanapanda ndege, wanaenda wakiwa wawili, wakituuliza mtadu. Waendelee na hiyo style, watakuta tumedu.
Okay. Now, just one sentence that finally we are reminding Kenyans that they have residual power in themselves and that we must get ready to resist the injustices, economic injustices being committed by the KK regime. The cost of living must come down. We must continue demanding the cost of living to come down. We must continue demanding electoral justice. We must continue demanding respect for political parties and multi-party politics. If KK continues to be tone deaf, Kenyans must act.